Tuangazie sasa habari za fulusi ambapo kampuni zilizowasilisha bidhaa kwa maduka ya jumla ya Tuskys yanayokumbwa na utata na ambazo hazijalipwa pesa zao zinahimizwa kuziwasilisha habari hizo kwa halmashauri ya ushindani nchini. Halmashauri hiyo ambayo imekuwa ikichunguza uwezekano wa hali ambapo baadhi ya wanunuzi wanakosa kulipa wawasilishaji bidhaa katika sekta ya rejareja inasema kwamba habari kuhusu wawasilishaji bidhaa kwa maduka ya Tuskys zitasaidia kubaini kiwango cha madeni cha maduka hayo ili kuchukua hatua zifaazo.
Uchunguzi wa halmashauri ya ushindani nchini kuhusiana na visa ambapo wanunuzi bidhaa wanakosa kulipia bidhaa katika sekta ya rejareja kwa kuangazia biashara za kadri na zile kubwa za rejareja ulianza mwezi Aprili mwaka huu. Kwenye ripoti ya awali, halmashauri hiyo ilisema kuwa biashara nne za rejareja zilichelewesha malipo kwa wawasilishaji bidhaa wa humu nchini kwa kipindi cha zaidi ya siku 90. Kwenye taarifa, halmashauri hiyo ilisema kuwa kampuni tatu kati ya hizo nne ziliwasilisha mipango ya malipo ambayo inatekelezwa jinsi ilivyokubaliwa na hivyo kupunguza kiwango cha madeni. Maduka ya Tuskys kwa upande mwingine yalipewa maagizo ya kuyataka kuwasilisha rekodi kubaini kiwango kamili cha madeni, taarifa za kifedha, ubashiri wa mauzo miongoni mwa nyingine. Kwingineko, mipango imeimarishwa kuanzisha utoaji huduma za kituo cha kitaifa cha takwimu kilichoko katika jiji la teknolojia la Konza kufuatia kukamilika kwa awamu ya kwanza ya mradi huo. Akiongea alipozuru jiji hilo la kiteknolojia, katibu katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia, Ubunifu na Masuala ya Vijana Jerome Ochieng alisema wizara ya serikali na mashirika mengine zitakuwa za kwanza kuhamisha takwimu zao katika kituo hicho.
More emphasis being put on use of technology post-COVID and during this COVID period. I know storage requirement is going to be of great importance, and certainly the data center at Konza has come in handy to solve that particular problem.
Wakati huo huo, biashara ndogo ndogo na zile za kadri zilizoathirika kutokana na janga la COVID-19 zitanufaika kutokana na hazina ya shilingi bilioni 5 zinazotolewa na serikali. Katibu mkuu mwandamizi katika Wizara ya Biashara Lawrence Karanja alisema kuwa biashara ndogo ndogo zinazotengeneza vifaa vya kujikinga kwa wahudumu wa afya zitapewa umuhimu wakati wa kutoa pesa hizo na utoaji wa zabuni za serikali.
Rais aliamrisha Kenya Medical Supply Agency kuwa ama aliwapea county idhini ya kununua PPEs directly from the suppliers without going through Kenya Medical Supply Agency.
Na hatimaye wakuzaji maembe katika kaunti ya Kitui wamehimizwa waanzishe vyama vya ushirika ili kupata mazao ya kutosha na kuchukua fursa ya mahitaji makubwa ya maembe yaliyokaushwa barani Ulaya. Mtaalamu wa masuala ya kuongeza thamani ya bidhaa Dr. Temi Mutia anasema kuwa wakulima hao wanafaa kuimarisha uzalishaji ili kutimiza mahitaji ya tani 500 za maembe yaliyokaushwa yanayohitajika barani Ulaya, huku kaunti hiyo ikitafuta masoko mengine.
Pale kwa maofisi yetu ya agriculture ama ya administration ndio tujue vile tutashirikiana, maana kuna oda moja tukikubaliana tunaweza kupeleka consignment ya kwanza mwaka ujao, mwezi wa pili wa tatu mwaka ujao, ikiwa tutashirikiana. Lakini tusiposhirikiana zile volumes zina